Nilikuwa mkutanoni, akanipigia simu, nikamwambia mama, huyo ni shetani mzima mzima. Wamekwambia shilingi ngapi utoe? Wameniambia nitoe hela sijui za nini na za nini. Nikamwambia waambie mimi nimeombewa kwa jina la Yesu, wala sitazaa mtoto aliyekufa. Akasema nimewaambia hawaelewi, waambie tena, ninazaa kawaida, sizai kwa operation mimi. Yule mama akakoma akawaambia. Sasa tukapotezana, tumepotezana. Kumbe mama akazaa, akabeba katoto, akajiendea na nyumbani, ila akanikosea kweli, akanikosea kweli. Roho wa Mungu akanishuhudia tena. Niliposhuhudiwa nilitetemeka, nikasema Mungu wangu, namba sikuisave, ila nakumbuka niliandikia message inasema hivi na hivi. Sasa nikipiga nikaambiwa kale katoto kalikufa, nitawaambiaje kanisa? Mnakumbuka nilitangaza kwamba hata kufa mtoto? Mnakumbuka? Nisema huyu lazima zae. Haleluya, katika jina la Yesu. Sasa amezaa akajiendea nyumbani na mume wake wako baby baby baby. Jamani, si hata mjulishe basi. Kwa waganga kienyeji wanarudishaga imiseke. Simpige hata simu jamani, tumejifungua salama. Na kanisa hili mna tabia hiyo. Mkiingia kwenye mafanikio hamshirikishi mchungaji wenu. Na kuna tabia mnayo. Unaweza kujenga hata nyumba ukaniita kuja kuifungua, naifungua hata shilingi 5,000 unipi, hata mchicha unipi. Acheni tabia hizi, ndio nawaambia mwenyewe. Mtu akija kukufungulia duka nini, mpata kilo moja sukari. Sasa unaweza kufungua, ubarikiwe mchungaji. Nibarikiwe na nini? Barikiwe na nini? Wewe kujua anakuja kukuombea. Hii nasema mwenyewe. Sasa yule mama amezaa mtoto, hata kunipigia simu hakuna, hata kuniandikia message hakuna. Mchungaji, tumejifungua. Maju nilimpigia simu. Nilipopiga simu nikamwambia, mama, hebu niambie matokeo. Mchungaji, nishajifungua kwa operation. Hapana, hapana, nifungua kawaida. Sasa mbona hukunishirikisha? Niliendelea kuomba, naendelea kuomba, naendelea kuomba, na tutafia mlimani sasa. Yaani naye muombea alishafanyaje? Mnanikosea. Yaani unabarikiwa, wewe hubarikiwi. Hii nimesema. Ndiyo. Nikamuuliza, sawa, wewe umezaa, mume wako? Na siku tunamwombea mume wake alishangaa, alikodoa macho, maana yule jini alisema hivi, ninamula mtoto huyu, mimi siwezi kuacha, namla. Sisi tulikuwa na nani jamani? Mama Buyenza alikuwepo. Safi sana. Namla, nikamwambia haumli ngo katika jina la Yesu mpaka azae. Nikamwambia na ninakuamuru sikuachi kwenye mwili huu, lazima utoke katika jina la Yesu. Tukapambana ili ujue kwamba yule jini ni gaidi. Alitoka amesimama, hakuanguka chini, alifanya huyo, akaondoka. Yule mama niliendelea kumwombea, sikumwona tena ana pepo, amejifungua katoto sasa akibebelea mkononi. Nilikuwa nafafanua shukurani. Shukurani ni vitu vizito ambavyo Bwana amekutendea ndani ya mwaka uliopita, kama mfano wa mama huyo. Maana inawezekana mwingine akaja hapa, Bwana Yesu asifiwe. Nilisafiri kutoka Loa kuja hapa, Mungu amenisaidia sana, nimefika salama. Sasa Loa kuja hapa sasa. Sasa wakija wa hivyo tutamaliza shukrani. Adonia anakuja kuomba maiki. Msione nimechelewa, nilikuwa na mgeni tu hapo nyumbani. Nashukuru kwa sababu mgeni alikuwa amenitembelea, ni mzuri. Mungu abariki sana. Nimemwona Mungu kwa mgeni huyo. Kwani wageni si wanakuja kila siku mzee Adonia? Bwana asifiwe. Najaribu kuonyesha kwamba ili muda wetu usipotee sana. Tengeneza kile utakachosema na watu waseme naam, kweli Mungu amekutendea. Amen.
Toka mwaka jana Wa kwanza ile tulikuwa hapa mbele za Mungu, tukahitaji kwamba tunahitaji pale neema ya kupata kiwanja. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi. Nilikuwa na uchungu sana wa kupata kiwanja kwa sababu mimi ni baba mwenye familia, nimeoa na watoto 6, kwa na familia kubwa. Na nimekaa kwa muda takriban miaka 7 sasa nikiwa kama mtu asiye, yani yahe yahe, ni mtu mwenye familia lakini niko yahe yahe, natembea tembea tu. Nilikuwa nikitembea hapa mjini nakuwa nafikiria, naangalia, nasema hivi, mimi mbona ni mtu mzima alafu bado sina hata sehemu kwamba naweza nikasema hii ni sehemu yangu, yaani nipo nipo tu yani. Lakini baadaye moyo unaniambia kwamba kwani je, kwamba ulipoteza muda au ulifanya dhambi ukaonekana kwamba labda unatuhumiwa, kwa hiyo sasa unyang'anywe vyote, hasa ubaki hivyo hivyo. Nikawa nafarikia kwa neno kama hilo, kwa sababu sikufumaniwa, sikuzini, sikuiba, lakini nakuwa na matumaini hayo. Kweli ashukuriwe Mungu, kweli Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mchungaji Kagoma, kwa kweli mlipotupokea hapa tumefurahi sana. Wapendwa, tumeombewa kwenye madhabahu hapa lakini mwezi wa 11 nikawa nimetembea hapa kati, nikatafuta kiwanja. Kwa kweli nikapata kiwanja ambacho kimepimwa. Mungu asifiwe sana. Hapa majengo nikakilipia, iko sehemu nzuri. Kwa kweli Yesu wetu ni mwema sana. Jamani, makofi kwa Yesu jamani. Kwa jinsi ambavyo kwa na uchungu kwa kile ambacho Bwana Yesu amenitendea. Jamani, yaani na furaha ya ajabu mno. Na mimi sasa hivi sasa naweza nikasema kwamba hapa sasa ni sehemu yangu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Nami pia ninamshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema. Kwa mwaka huu wa 2020 ambao umepita, amenitendea mambo matatu. Nilikuwa na mahitaji au niseme malengo matatu makubwa. Lengo la kwanza lilikuwa ni kukamilisha kiwanja. Lengo la pili lilikuwa ni kurekebisha ofisi. Nina ofisi ya duka la dawa kule Mwime Mgodini. Na hitaji lingine au lengo lingine lilikuwa ni kununua kamera. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu, yote nimefanikisha. Haleluya.
Makofi mazito kwa Yesu. Haleluya.
Amen. Nilitaka nizungumze kidogo juu ya nguvu ya utoaji, labda niseme sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Hususan sadaka ya kikumi. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Jamani, watu wa Mungu, sadaka ya kikumi ina nguvu. Haleluya. Sadaka ya kikumi ina nguvu. Kwa nini nasema hivyo? Mafundisho yaliyopita yanayohusiana na swala zima la utoaji, hususan swala kikumi, nimefuatilia sana, na katika hilo nikasema ngoja nifuatilie kabisa na nione matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafikiria kununua kiwanja, lakini sio kiwanja tena. Mungu amenipa nyumba kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Makofi, haleluya.
Pastor amefundisha kuhusiana na swala zima la utoaji na nikafuatilia. Nilikuwa kila nikifanya kazi, na kazi yangu ni kazi ndogo ndogo tu hizi za kawaida. Kwa wale wanaonifahamu, nahusika na swala zima la kuuza mifuko, hivi vifungashio, magazeti, mifuko myeupe na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu, nilikuwa nafikiria kwamba ningenunua kiwanja cha laki, nilikuwa nimetenga 800,000, lakini ile 800,000 nikawa nimetafuta kiwanja kile, ile kudhihirisha kwamba Mungu, yani nguvu ya utoaji. Nilinunua kile kiwanja shilingi 800,000, lakini baadaye ukawepo mkanganyiko fulani. Kile kiwanja, mwenye kiwanja akawa amebadilika, akasema kwa kweli sitakuuzia, nimeahirisha. Na tulikuwa tumeshaandikishana Mwenyekiti yupo na mashahidi akiwepo, alikuwepo nani Angelo na mashahidi wengine wawili. Baadaye akawa amebadilika akasema, kwa kuwa imekuwa hivyo, nimeahirisha, aliyepima amepima vibaya, kwa hiyo naomba nikurudishie hela yako. Na nilikuwa nimeshatoa hela tayari kwa nani, kwa yule mwenyekiti na hela za wale wa mashahidi. Basi nikafikiria basi haina shida, nikawa nimepewa pesa. Nikatafuta kiwanja kingine maeneo ya kule Mwime mgodini, I mean Mwime ya Makungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa tumeongea na mwingine tena, huyo akaniambia kiwanja ni 15 kwa 30 kwa 1,200,000. Tukaenda nikaita mashahidi pia na mwenyekiti. Kufika pale akabadilika, akasema ni 1,300,000. Nikasema basi ngoja niahirishe. Kumbe Mungu alikuwa ananipambania. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyumba nilikuwa nimeipata, hiyo nyumba ilikuwa ina ni, naomba mic nyingine tafadhali. Hiyo nyumba ilikuwa inauzwa milioni 3, ikipungua milioni 2.5. Nikasema Mungu, yawezekana mwaka huu hujanipangia nipate kiwanja au nyumba, ngoja niahirishe tu. Nikaendelea na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongelea nguvu ya nini? Ya utoaji. Basi baada ya hapo Mungu akaingilia kati. Nikakumbuka kwamba Mungu ile ya kuahirishwa kwa vile viwanja ambavyo nilikuwa nimenunua, Mungu alikuwa ananipambania. Basi nikawa nimepigiwa simu, bwana njoo, kuna nyumba hapa inauzwa kule Mwime ya Makungu. Nikafika pale tukaongea na yule mwenye nyumba, akaniambia hii nyumba sio milioni 3 wala milioni 2.5, inauzwa na iuza shilingi 1,800,000. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikamwambia sasa, nilikuwa natafuta muda mrefu, lakini pesa pia nimeitumia. Nilikuwa nimeagiza kamera, kuna kamera ambayo nimenunua milioni shilingi 700,000, nimeagiza Dar es Salaam, na nilikuwa kama na milioni 2. Nikamwambia basi pesa nimeshaitumia, imebaki shilingi 800,000 tu. Akasema mimi nina shida, hii nyumba takuuzia 1,800,000, lakini naomba utangulize shilingi 800,000, milioni 1 utafanyeje? Utamaliza kwa baadaye. Nikasema kweli Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikawa nimetanguliza 1,800,000 na imalizia mwezi unaokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumtegemee Mungu tukiwa tunamtolea.
Jamani, makofi makubwa kwa ajili ya matendo makuu ya Mungu, sio rahisi.
Mbarikiwe sana.
Nilikuwa jino ghafla, yani likaanza kuuma, linafurukuta, yani utafikiri mdudu mkubwa yumo, yani ukiinama nasikia kabisa anafurukuta. Sasa nikasema hili jino sawa, waga na uguaga jino, lakini sio saizi hii. Ikafikia wakati natetemeka mwili mzima. Jumanne nikameza dawa, nikimeza dawa vile vidonge vikiisha, anaanza upya. Jumatano vile vile. Jana mida ya saa 3, yani nikawa sijiwezi, nikawa ninafua, akashtuka ghafla, jino likashtuka ghafla. Sasa ile nainama tu, nikaanza kusikia tena nafurukuta, nafurukuta, nikaanza kutetemeka baridi. Kukaa juani siwezi, nikakaa juani hapo nikaona moto hata nikachukua jiko. Nikachukua jiko nikakaa hapo kwenye jiko. Nikachukua na vidonge, nikasema sasa Mungu, kama kweli mwaka jana na wenyewe ulinikuta government nimeishiwa damu, na huu mwaka na wenyewe nikute government. Kama Mungu umeona labda siku zangu zimefika za Mungu uniponye, kama bado nahitaji kukutumikia Mungu naomba uniponye. Na kweli namshukuru Mungu kuniona leo hii, ni jambo la kushukuru Mungu sana.
Asante, makofi kwa Yesu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Yesu amenitetea mwaka 2020, 2020. Nimemuona amenitetea. Nimekuwa na vita kali tokea mwaka 2020 nilipoanza mpaka nimeumaliza, nimekuwa katika hali ya vita. Nilipotangaza kwamba Yesu, ninakuomba unitoe hatua ya utumishi nilionayo unipeleke hatua nyingine, nimekuwa na vita kubwa sana, lakini Yesu ni wa ajabu, amenitetea. Sasa nimefika 2021. Bwana Yesu asifiwe sana.
Siku chache zilizopita niliingia kwenye maombi ya kufunga. Nasema, Yesu, ulisema kwamba mambo mengine hayawezekani mpaka kwa kufunga na kuomba. Nilimulilia Yesu sana ili kwamba aniondoe katika hali ile ya vita. Kwa baadaye, kulingana na jinsi tunavyojifunza katika madhabahu hii, jinsi ya kumtumikia Mungu kwa njia ya matoleo kama Dawson alivyosema. Siku za nyuma nilikuwa nafanya ujanja ujanja, na ndio maana nilikuwa napiga, yani nilikuwa sipigi hatua, ninapiga makitaima pale pale. Lakini Roho Mtakatifu aliponiambia kwamba anza hatua hii, kusema ukweli nimemuona akinipigania. Nilivyoanza kutoa sehemu ya 10 kwa kile ninachokipata kwa sawasawa, na sadaka sawasawa, na kusaidia wale wahitaji ambao wanakuwa na shida, nikiwaona nawapa, nimemuona Yesu akinitetea. Siku za nyuma kidogo, Roho Mtakatifu akawa ameniambia, sasa ninataka nikutoe sasa hatua uliyokuwa nayo nikupeleke hatua nyingine. Akanielekeza kwenda kununua kiwanja sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sehemu nilimshirikisha mzee wa kanisa ili kwamba aende anisindikize kule, lakini akawa bize. Nilienda nikafanya manunuzi ya kile kiwanja. Kwa hiyo ninamshukuru Yesu kwa hiyo hatua aliyonifanikisha. Nilinunua kiwanja ni pembeni ya mji kidogo, ila na mji unaelekea kule kule, kwa sababu wengi wananunua maeneo kule. Nikawa nimenunua kiwanja kwa hela ndogo sana, kwa shilingi 400,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu akawa ameniambia kwamba huko ninakokupeleka nitakuonyesha matendo makubwa ya ajabu. Kwa hiyo yale matendo makubwa ya ajabu ambayo Yesu ameniahidi, ninakuomba wewe mwana Galilaya unisaidie kuomba ili kwamba yale mambo makubwa niyaone ambayo Yesu ameniahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikwame, kwa sababu tayari vita ile ambayo nimekuwa nayo siku za nyuma, shetani hajafa, bado yupo, anafanyaje? Anaendelea.